Kuwepo kwa sayansi na teknolojia, je, kunasababisha kuwepo kwa wanawake wapumbavu baadaye kwenye ndoa zao? Hilo ni swali la kwanza. Lakini swali la pili, hapa mmegusia sana sehemu ya malezi, yani baba na mama wanavyoishi, maana yake watoto wanakuwa wanaadapti yale mafundisho ya wazazi. Vipi kwa mtoto ambaye sasa hivi watoto wengi hawawi na wazazi wao muda mwingi. Wakifika labda umri wa miaka labda wakiwa labda shule ya msingi wanaweza wakawa pamoja na wazazi, lakini wanapoenda kwenye level ya pili wengi wanakuwa mbali na wazazi. Unakuta sasa mpaka anakuwa mtu mzima hajapata muda mwingi wa kukaa na wazazi na kuwaona wazazi wanakuwa wanaakti vipi na mzazi mwenzake. Kwa hiyo mwisho wa siku anakuwa tayari ni mtu mzima na anatarajia sasa kuingia kwenye nyumba yake. Je, ndio mwanzo wa kuwa na wanawake wapumbavu au ni nini? Na nini kifanyike juu ya hilo? Asante.
Amen. Asante sana, ubarikiwe sana. Karibuni kwa majibu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ameuliza swali zuri. Kuna watoto ambao hawakai kwenye malezi. Na ndicho ambacho tuko mara zote tunazungumza hapa, ni vizuri wazazi kuwa karibu na watoto unless kunatokea sijui sababu gani ambayo ni kubwa sana ikufanye kwamba uwe mbali na watoto. Kwa sababu kuna umri ambao wanasema ni kumjenga mtoto. Mtoto kuanzia miaka 5 mpaka 7, 8 hapo ndio wakati anapojaa, ana akili na ufahamu na vitu vinavyoingia kwenye kichwa chake havisahau. Kwa hiyo ni muda mzuri mtoto kukaa na wazazi ili aweze kujengeka. Kile ambacho mzazi atamfundisha atakaa nacho vizuri. Sasa anapokuwa shuleni, shuleni kuna walimu wengi. Juzi alisema kwamba walimu wapo wengi. Mwalimu wa juzi alipita Dr. Janet alizungumza nyumbani wanapokaa kama familia, dada ni mwalimu, baba ni mwalimu, jamii iliyomzunguka ni mwalimu. Sasa mtoto anapokuwa kule shuleni, kule kuna walimu wengi, wanafunzi wenzake wenyewe ni walimu, kuna walimu kama walimu. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo anajifunza. Sasa kama ndio vitu alivyokuwa anazungumza hapa kwamba mtoto kama ndio ameenda shuleni, sasa imelazimika kwamba lazima aende boarding. Anaporudi nyumbani lazima uwe naye karibu kwa ule muda ambao anakuwa naye na kumfuatilia na kujua ana nini. Na lazima uwe na muda naye kwa maana ya kuzungumza naye. Maana anapozungumza kile anachokitoa ndio unajua kwamba ana nini kwenye akili yake. Alafu utashangaa sana, haijalishi hata umri wa watoto, hata kama ni vijana wa miaka 20 na ngapi, atakapoongea kitu unashangaa huyu anaongea kitu gani? Unaweza kuelewa uelewa wake, alafu unajaribu kuona kwamba huyu mtu unamsaidiaje. Kwa katika level zote, kama ni wanafunzi wa primary, ni wa sekondari, kwa kama imekulazimu sana, yani imekulazimu sana kumpeleka sekondari mtoto wa primary school, anapokuja likizo basi huo muda mchache, Mungu akupe neema ya kuwa naye kwa muda wa kutosha. Lazima kuna vitu vigundua, ukifanya karibu naye utagundua. Lakini kama hakuna ulazima huo sana, basi hamna haja kuwapeleka boarding, kwa sababu wanahitajika kujifunza na kulelewa na wazazi. Kwa sababu huko nje wanajifunza. Sasa mtoto unakuta anajifunza kitu, kama yuko nyumbani akija lazima aje kuulize, athibitishe. Eti mama kitu fulani kitu fulani. Yaani atakuuliza. Lakini amekuuliza ni kwamba amekisikia, anatafuta uhakika. Sasa unapokuwa hauko naye anamuuliza nani? Alafu anajibiwa nini? Maana lazima atauliza. Na akisha register ndio imetoka hiyo. Kwa hiyo ni vizuri kuwa nao karibu. Lakini pia amezungumza kusema hapo, mimi naendelea tu kutilia mkazo, kuwaombea. Kwa sababu hatuko nao muda wote, na kuwakumbusha watoto kukaa karibu na Mungu na kusoma neno la Mungu na kuwajengea hofu ya Mungu ndani yao.